Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin, wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu zangu katika iman, ama baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma mwalimu wetu mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, leo insha Allahu ta'ala katika upande wa darsa yetu tutaangalia hukmu fitri almusafiri, hukmu ya kula kwa msafiri. Hii ndio itakuwa darasa yetu ya leo insha Allahu ta'ala. Yajuzu lilmusafiri an yuftira, inafaa kwa msafiri kula chakula. Wadhalika, na hilo biitifaqi almadhahibi alfiqhiyati alarba'a, ni kwa kukubaliana madhehebu ya fikihi manne: Almalikiya walhanafiya washafiiya walhanabila. Maimamu wanne madhehebu yao yamekubaliana kwamba yule ambaye atakuwa ni msafiri na safari hii itakuwa ni safari kwa ajili ya kwenda kuyafanya yaliyokuwa halali, siyo yale ambayo ya haramu. Kuna baadhi ya watu husafiri kwa malengo. Uislamu pia umeangalia lengo la safari ile ni lipi. Ikiwa mathalan mtu amekwenda safari yake kwenda kuyafanya mambo ambayo ni ya haramu, basi Uislamu hauwezi kutoa ruhusa kwa mtu huyo kutokufunga. Kwa sababu gani? Safari yake haipo kihalali kisheria. Lakini ikiwa safari yake itakuwa ni mambo ya kisheria, kama mfano mambo ya kibiashara, Allah subhanahu wa ta'ala ameharamisha jambo la riba, lakini amehalalisha biashara. Kwa hiyo ikiwa mathalan mtu anasafiri kwa sababu ya kibiashara na yale masafa yanamruhusu kupunguza ibada ya swala, basi moja kwa moja ana khiari ya kuweza kufunga au khiari ya kuweza kula. Itategemea na wepesi ama na uzito wa safari ambayo aliyosafiri. Nenda kwenye kitabu Al-Bahru Raiq, kitabu nambari 2 ukurasa 304, wa fi tabyini al-haqaiqi kitabu nambari 1 ukurasa 333, wa fil majmu'i lin-Nawawi kitabu nambari 6 ukurasa 206 mpaka 260. Al-adilla, tunaangalia dalili. Awalan min alkitab, kwanza tuangalie dalili kutokamana na kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Qauluhu jalla wa ala, neno lake Mwenyezi Mungu lilotukuka, faman kana minkum marida au ala safarin fa'iddatun min ayamin ukhar, na yule ambaye atakuwa miongoni mwenu ni mgonjwa au atakuwa yupo safarini, basi aje kukamilisha idadi ya kufunga katika masiku yajayo au yatakayofuata. Hiyo ni Suratul Baqara aya nambari 184. Wa mina sunna, tuangalie miongoni mwa hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam. An Hamzata ibn Amri al-Aslami qala, kutoka kwa Hamza mtoto wa Amri al-Aslami amesema, ya Rasulallah, ewe mtume wa Allah au ewe mtume wa Mwenyezi Mungu, inni ajidu quwwatan, hakika yangu mimi ninapata nguvu, ala siyami, juu ya kufunga, fi safari, ninapokuwa safarini. Qala, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema kumwambia huyu ambaye ni Hamza, in shi'ta fasum, Ukitaka funga, wa inshi'ta faaftir, na ukitaka kula. Huyu Mtume sallallahu alayhi wasallam amempa chaguo, amempa khiari. Maana yake ikiwa utapata wepesi katika safari yako, basi utatakiwa ufunge. Lakini ukipata uzito katika safari yako, bimaana wakati ikiwa umefunga na kuna uzito, mashakil, matatizo, ikiwa utafunga ukiwa safarini, basi ruhusa vile vile inakwambia ufanye nini? Unatakiwa ule. Tumeelewana vizuri? Huu ndio Uislamu. Rawahu An-Nasaiyu, hadithi imepokewa na An-Nasaiyu, utaipata kwa nambari 2297. Tunakwenda hatua nyingine. Hukmu saumi almusafiri, hukmu ya saumu ya msafiri, alladhi la yashuku alayhi saumu, ambaye hapati uzito anapokuwa safarini, pindi anapofanya nini? Anapofunga. Idha lam yashuqa saumu ala almusafiri, ikiwa hapati uzito yule mwenye kusafiri katika kufunga, wastawa indahu saumu walfitru, ikawa ni sawa kwake kufunga na ni sawa kwake kula. Fakhtalafa ahlul ilmi, wamekhtalifiana maulama fil afdali lahu, katika kile kilichokuwa bora zaidi kwake yeye. Ikiwa kwake kufunga ni sawa na ikiwa kwake kula pia ni sawa, hakuna tofauti. Akifunga ni sawa, hapati dhiki, hapati tabu. Tuelewana vizuri eh? Na kula kwake sheria pia inamfanya nini? Inamruhusu ale. Sasa maulama wamekhtalifiana juu ya hukumu ya mtu huyu, ipi itakuwa ni bora zaidi kwake yeye. Ala qaulaini, wamekhtalifiana juu ya kauli ngapi? Mbili. Alqaulu la awwal, kauli ya kwanza, aswaumu afdalu lahu, kufunga ni bora zaidi kwake yeye. Wa huwa madhhabul jumhur, haya ni madhehebu ya maulama wote. Tumeelewana vyema? Ikiwa kwake hapati uzito atakapoamua kufunga, kufunga kwake na kula kwake ni sawa tu, anaona ni kawaida. Maulama wanasema bora zaidi kwake yeye afanye nini? Ale chakula. Hamupo, si mnaona sasa? Hamupo eh? Bora zaidi kwake yeye kufunga. Si wasikia yule mwingine anasema kula chakula. Ninapotoa haya maneno tuweni makini jamani, ama saumu kali. Nimetoa kipimo kidogo, watu tayari wameingia kushoto. Maulama wanasema ikiwa kufunga kwake na kula kwake hakuna tofauti, yani akila anajihisi kawaida, akifunga hana uzito wowote, anajihisi pia kama kawaida, ni kama yuko nyumbani hajasafiri. Maulama wanasema ni bora zaidi kwake yeye, kauli ya kwanza kufanya nini? Kufunga mtu huyo. Tumeelewana vizuri eh? Mumenifahamu vyema sasa hapo eh? Aiwa. Allahu akbar. Hao ni Alhanafiya Walmalikiya Washafiiya, wamekubaliana juu ya swala hilo. Wakhtarahu Ibn Uthaymin, na kauli hiyo pia ndo ameichagua mwanachuoni nani? Ibn Uthaymin, ya kwamba mtu huyo ni bora kwake kufunga. Nenda kwenye kitabu Majmuu Fatawa wa Rasaili al-Uthaymin, kitabu nambari 19 ukurasa 136, wa fil Majmu'i lin-Nawawi kitabu nambari 6 ukurasa 261. Al-adilla, tuangalie dalili sasa. Awalan min alkitab, tuangalie dalili kutokamana na kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Umumu qawlihi jalla wa ala, ni kuenea hukumu ya neno la Allah subhanahu wa ta'ala. Wa antasumu khairul lakum, na mtakapoamua kufunga ni bora kwenu nyinyi. In kuntum ta'lamun, ikiwa mnafanya nini? Mnalijua hilo. Kwa hiyo ni bora kwao, wanatakiwa watu hao wafanye nini? Wafunge ikiwa hawapati uzito wakiwa safarini. Hiyo ni Suratul Baqara aya nambari 184. Wa minas sunna, tuangalie miongoni mwa hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam. An Abi Dardai, kutoka kwa Abi Darda radhiyallahu anhu qal, radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee amesema, kharajna ma'a nabiyi sallallahu alayhi wasallam, tulitoka pamoja na Mtume Rehma na amani zimshukie yeye, fi baadhi asfarihi, katika baadhi ya safari zake. Hawa ni masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wakati mmoja walitoka na Mtume katika baadhi ya safari zake, fi yaumin harin, katika siku ya joto kali sana, wakiwa wanasafiri na Mtume. Hata yadaa ar-rajulu yadahu ala ra'sihi, mpaka inafikia mahala kwa ukali wa joto mtu anaweka mkono wake juu ya kichwa chake, min shiddati al-harri, kutokamana na ukali wa lile joto lenyewe. Wama fina saimun, na hakuwa miongoni mwetu aliyefunga, illa isipokuwa ma kana minan nabii sallallahu alayhi wasallam wa ibn Rawaha, kwamba isipokuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam na Ibn Rawaha ndo waliokuwa wamefunga, wawili tu hao, lakini msafara wote waliokuwa na Mtume walikuwa hawajafunga. Hii ni ishara tosha ya kwamba kama itakuwa hupati uzito kwenye safari yako, unastahiki kufanya nini? Kufunga. Rawahu al-Bukhari, hadithi imepokewa na Imamu Bukhari kwa nambari 1945, Muslim kaipokea kwa nambari 1122. Wajhu dalala, tuangalie muongozo wa dalili. Fi'lu nabii sallallahu alayhi wasallama, kitendo cha Mtume rehma na amani zimshukie yeye, haithu swama hadha al-yawm, kwa jinsi alivyoifunga hii siku, wa huwa musafir, na hali ya kuwa yeye amesafiri. Wa fi'luhu alayhi salatu wassalam, na kitendo chake Mtume rehma na amani zimshukie yeye, huwa al-afdalu, ni bora zaidi kuliko ya kitendo cha mtu mwingine. Kwa maana hiyo, ikiwa Mtume alipokuwa safarini alifunga, mimi na wewe ikiwa hatuna uzito kwenye safari zetu, ni bora zaidi tufanye nini? Tufunge. Qala Ibn Hajar al-Asqalani, amesema Ibn Hajar al-Asqalani, wa fil hadith, na katika hadithi hii, dalilun, kuna dalili ala alla karahiyata fi sawmi fi safari, ya kwamba hakuna, tuelewana vizuri eh? Hakuna uharamu wa kufunga mtu anapokuwa katika safari, liman qawiya alayhi, kwa yule ambaye atakuwa yupo na nguvu, walam yusibuhu minhu mashaqqatun shadida, na wala hakupatwa na matatizo mazito kabisa kwenye safari yake. Hakuna uharamu, anavyosema Ibn Hajar al-Asqalani. Kulingana na hadithi hii, hakuna uharamu kwa yule ambaye atakuwa kwenye safari yake hatopata uzito, hatopata matatizo kwenda kufanya nini? Kufunga. Leo alhamdulillah, mashaallah, ulimwengu uko mfupi sana, si ni kweli? Kwenda Sololo kutoka Nairobi ni muda gani? Kutoka hapa mpaka Sololo kwa kutumia gari masaa 12. Mashaallah, masaa 12 kisheria unaruhusika kula kwa yule ambaye atakuwa anahitaji kula masaa 12. Tuelewana vizuri? Kwa sababu masaa 12 hayo ni kwa gari na masafa ambayo kwamba yanastahiki ya yule mtu ambaye aruhusike kupunguza swala kulingana na rakaa 4 4, adhuhuri 2, alasiri 2, ishai 2, ni yaumun wa laila, ni usiku mmoja na siku moja. Lau kama mtu atatembea na kipando, ngamia, farasi, anachukua masaa mangapi? Hayo masafa yanamruhusu kufanya nini? Kula. Lakini ukiangalia wewe umekaa tu kwenye gari namna hii, ukichoka wabadilisha pozi nyingine, ukichoka umekwenda kwenye pozi nyingine, uzito huo unaupatia wapi? Hakuna. Kwa hiyo itakuwa ni bora kwako kufanya nini? Kufunga. Nenda kwenye kitabu Fathul Bari, kitabu nambari 4, ukurasa 182. Thalithan, tunaangalia dalili ya tatu. Lianna sauma, kwa sababu hii ibada ya kufunga, asrau fi ibrai dhimma, ni haraka zaidi kuliondoa lile jukumu ambalo liko juu yako. Kwa nini? Lianna alqadaa yataakharu, kwa sababu kule kulipa huwa kunafanya nini? Kunachelewa kidogo. Utakapoamua mathalan kufunga, ni bora zaidi umeondoa lile jukumu ambalo lipo juu yako, ili usije kulipa ukiwa peke yako. Umenielewa?
Ni bora zaidi ufanye nini? Ufunge kuliko kusubiria kwamba ule na safari yako yenyewe ni nyepesi rahisi. Au walikuwa hutaki kufunga, ulipopata ruhusa ukaona hii ni golden chance. Tumeelewana vizuri eh? Fursatu dhahabia, nafasi ya dhahabu. Unasema no time to waste, sio? Ndio maana yake hiyo. Kwa hiyo anasema ya kwamba lianna sauma, kwa sababu hii ibada ya kufunga asra'u fi ibra'i dhimma, inakuwa ni haraka kuliondoa lile jukumu. Lianna alqadaa yataakharu, kwa sababu kule kulipa huwa kunachelewa. Nenda kwenye kitabu Asharhul Mumti'i Ibn Uthaymeen, kitabu nambari 6 ukurasa 343 utayapata hayo maneno. Rabi'an, dalili ya 4, anna sauma, hakika ya ibada ya kufunga, ashalu ala almukallafi ghaliban, inakuwa rahisi kwa yule aliyekalifishwa na sheria, kwa yule aliyebaleghe, mara nyingi inakuwa rahisi kwake. Lianna sauma, kwa sababu ile ibada ya kufunga, walfitri, na kule kula, maa nasi, pamoja na watu, ashalu, ni rahisi zaidi, min an yastanifa sauma ba'da dhalika, kuliko kuja kujikalifisha kulipa baada ya hapo. Alo, umenielewa? Mtu ambaye kwamba mathalan ana uwezo wa kufunga akiwa safarini, ni bora zaidi akafunga. Kwa sababu gani? Kule kufunga akiwa pamoja na wenzake inakuwa ni rahisi zaidi kuliko siku atakapoamua kuja kulipa, wenzake wanakula, yeye anastahiki kulipa, huwa kuna uzito. Si ni kweli? Yaani ukimwangalia rafiki yako umekwenda kumtembelea, mashaallah, amekaa na ugali kama mlima wa Kilimanjaro na nyama choma pale na kachumbari, wasema afana alaiki wallahi, kufa hakuna break. Tuelewana vizuri? Kwa sababu gani? Kwa sababu mimi nalipa, siwezi kufungua. Sasa lau kama mathalan wakati ule ulifanya nini? Ulifunga, ule ugali ungeupata na nyama yale, lakini tamaa yako ya kula ndio ilokupelekea leo ule ugali wa uangalia. Umenielewa sasa hapo eh? Kwa hiyo ni bora ufunge na wenzako, ukija ukila ule na wenzako, hii inakuwa ni rahisi kwako wewe. Anasema kama huwa mujarrabun wa ma'ruf, kama ilivyo ili jambo limefanyiwa majaribio na linajulikana zaidi ya kwamba ukilipa wenzako wanakula ni ngumu zaidi kufunga kwako kuliko ukila pamoja na wenzako na ukafunga pamoja na wenzako. Sijui kama mmelifanyia upelelezi jambo hilo. Yawezekana ikawa unadaiwa siku 5 kila siku, wallahi utatia siku. Ni kweli? Kesho inshallah nafikiri zile siku 5 nitaanza kuzilipa. Alafu wakati huo mke wako akufanyia kusudi, arauka apika chapati maini. Sasa wapiga mahesabu, nimesema nitaanza kulipa sasa na hapa kuna chapati maini tena. Inshallah kesho nitakuja kulipa. Lete bwana ninyi ende kazini. Umeona sasa? Kuna uzito unafanya nini? Unaupitia kwa sababu uko peke yako. Sasa unaweza kushangaa hili la kupeleka hili mpaka ukija ukitamaki, bado mwezi mmoja Ramadhani nyingine ifike, waanza kuhangaika kufanya nini? Kulipa. Bali kuna wengine inafikia mahala mpaka akishtuka watu wanaangalia mwezi, kumbe anadaiwa shekhe. Hii yote ni kwa sababu uliacha wakati ule haukufunga na ulikuwa ni mwepesi katika kufunga, ukaja ukajipa uzito wakati mwingine. Nenda kwenye kitabu Asharhul Mumti'i utakwenda kuyapata hayo maneno. Khamisan, dalili ya tano, lianna sauma azima, kwa sababu ibada ya kufunga ni lengo. Kufunga sio lengo, si ni lengo eh? Kufunga ni lengo. Walfitra rukhsa, na kule kula ni ruhusa kutoka kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wala shak, na wala hapana shaka, anna alazimata afdalu, lile lengo ni bora zaidi kuliko ruhusa. Umenielewa eh? Mmenifahamu lakini hapa? Mfano, chukua mfano tu. Kesho atakiwa uende kazini. Sawa? Ni lengo atakiwa uende kazini. Kwa sababu hiyo ni sababu ya kisheria ya kuwatafutia watoto wako nini? Riziki. Akaja rafiki yako akakwambia, Shekhe bana, kesho naomba unipeleke mahala fulani.
Muhimu sana. Sasa hapa utaanza kuangalia. Hapa kuna lengo, nifanye kazi nipate mshahara, na huku kuna ruhusa ya rafiki yangu ananiomba nimpeleke safari yake, lakini hakuna chochote nitakachopata isipokuwa ni kujenga urafiki, si ndio maana yake? Utachagua nini hapa? Utachagua kazi, utachagua rafiki? Kazi. Si unaona sasa? Hiyo ndo hali halisi. Nenda kwenye kitabu Al-Mawsu'atul Fiqhiyya Al-Kuwaitiyya, kitabu nambari 51 ukurasa wa 28. Hayo maneno utayapata. Al-Qawlu thani, tunaenda kwenye kauli ya pili. Kauli ya kwanza, kwa mtu ambaye hatopata uzito akiwa safarini, anatakiwa afanye nini? Afunge. Dalili zao ndo hizo amezitoa. Alqaulu thani, kauli ya pili, alfitru afdalu lahu, kula ni bora zaidi kwake yeye. Hiyo ni kauli ya pili, eh? Iwe kuna uzito, iwe hakuna uzito, wanasema kwao kula ni bora zaidi kwake yeye kuliko kufunga. Wa huwa madhhabu alhanabila, hayo ni madhehebu ya nani? Ahmadu ibn Hanbal wa taifatin min as-salaf, na kundi jengine miongoni mwa watu wema waliotangulia. Wa huwa qaulu Ibn Taymiyata wa Ibn Baz, nayo ni kauli ya mwanachuoni Ibn Taymiyyah na kauli ya Ibn Baz. Hao wamesimama, anatakiwa afanye nini? Ale. Nenda kwenye kitabu Al-Insafu Lilmardawi, kitabu nambari 3 ukurasa 204, hayo maneno utayapata. Wa fi Kashafi Alqinai, kitabu nambari 2 ukurasa 311 utayapata hayo maneno. Ad-dalilu minas sunna, tuangalie dalili miongoni mwa hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wametegemea nini watu hawa? An Jabiri ibn Abdillah radhiyallahu anhu qala, kutoka kwa Jabir mtoto wa Abdillah radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee amesema, kana Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam fi safarin, alikuwa mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimshukie yeye siku moja akiwa safarini. Faraa zihaman, akaona mkusanyiko wa watu. Faraa zihaman, akaona mkusanyiko wa watu. Wa rajulan, na akaona na mtu mmoja, kad dhullila alayhi, amezibwa, amewekewa kivuli na wale watu walomzunguka. Mmenielewa vizuri hapa eh? Yaani kama mfano watu kama 10 hivi, alafu chini ya watu wale 10 kuna mtu mmoja ambaye amelala pale chini au amekaa, alafu kuna nguo tumemfunika, wengine wanampepea. Tuelewana vizuri eh? Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallama aliona kundi la watu wamezunguka mtu, na yule mtu pale amewekewa kama design ya kivuli hivi. Faqala, Mtume akasema, ma hadha? Tuelewana vizuri eh? Ni nini hili jamani? Yaani kuna jambo gani hapa linaloendelea? Faqalu saimun, wakasema huyu jamaa ni mfungaji, amefunga. Huyu unayemuona hapa amezungukwa na watu, amefunikwa, amefanya nini? Amefunga. Faqala, Mtume akasema, laisa minal birri sawmu fi safari, hakuna wema ukifunga ukiwa safarini. Halo, wanielewa hapo eh? Laisa minal birri asawmu fi safari, hakuna wema wala hakuna uzuri unapofunga ukiwa safarini. Jamaa wana dalili ya nguvu hiyo eh? Wana dalili ya nguvu pia. Hadithi imepokewa na Imamu Bukhari kwa nambari 1946, Muslim kaipokea kwa nambari 1115. Hukmu saumi almusafiri alladhi yalhaquhu bisawmi mashaqqa. Tunaangalia kitengo cha mwisho, hukumu ya yule ambaye kwamba aliyefunga lakini ni msafiri na saumu yake yapitia tabu na matatizo kweli kweli, yani safari yake ni nzito. Idha shaqqa saumu ala almusafir, inapokuwa ni nzito ibada ya kufunga kwa msafiri, bihaithu yakunu alfitru, kwa jinsi itakavyokuwa kula, arfaqa bihi, ni bora zaidi, tuelewana, ni uzuri zaidi kwake yeye. Falfitru fi haqqihi afdal, kula wakati huo kwa haki yake ni bora zaidi. Wa hadha biittifaqi almadhahib alfiqhiyyati alarba'a, hili wamekubaliana madhehebu ya fiki ya aina ngapi? Nne. Wewe wasafiri shekhi, Wakati wa nyuma safari za kwenda Garissa, kwenda Marsabit, watu walikuwa wanasafiri kutumia nini, Sheikh? Malori. Kuna wakati watu walikuwa wanatumia malori, sio? Barabara ni mbovu. Unaweza kushangaa mtu anasafiri mpaka anabeba jiko na unga. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya uzito wa ile safari. Sasa mtu kama huyu Sheikh utamwambia afunge? Yeye mwenyewe hajafunga mtihani. Akifunga si ndo balaa zaidi, utakuja kumuokota amekufa. Kwa hiyo mtu kama huyu anatakiwa ubora zaidi kwake yeye afanye nini? Ale, asiweze kujipa uzito wa aina hiyo. Hayo ni madhehebu manne yameafikiana juu ya kauli hiyo: Alhanafiya walmalikia walhanabila washafiia. Nenda kwenye kitabu Tabyinul Haqaiq, kitabu nambari 1 ukurasa 333, wa fil Fawakihi Dawani, kitabu nambari 2 ukurasa 719, wa fil Majmu'i Linawawi, kitabu nambari 6 ukurasa 211. Wapenzi katika iman, mpaka hapa tumemaliza hukumu ya ibada ya kufunga kwa yule ambaye ni msafiri. Ningependa tukomee hapa ili insha Allahu taala tuweze kutoa fursa ya masali kulingana na maudhui yetu au mada yetu ambayo tuloizungumza insha Allahu.